Kipoda. Oh. Ai. Oh. Oh. Ai. Jamani, mambo haya alikuwa tunayafanya shuleni, Kipoda kunipiga mimi kama mtoto. Sawa. Sawa. Kipoda, lakini ujue wewe mwanamke utakuja uzae wewe. Wewe kunifanyia hivi mimi. Sawa.
Haya, kabla sijakuponya hayo macho yako hayo, naomba urudie yote tuliyokubaliana, uyatamke. Tumekubaliana nini?
Tumekubaliana kuwa natakiwa niache uchawi na endapo nikirudia uniue. Pia kila siku asubuhi niwe nahudhuria nyumbani kwenu ndani ya siku 7, na kila siku nikija utakuwa unanichapa fimbo 5 asubuhi kama adhabu.
Sasa ole wako uende kinyume na hayo. Sitakudokoa macho tu, takata kuanzia mikono, miguu na kichwa. Si unanielewa?
Ndiyo mamangu, nitafanyaje sasa? Mpini umeshika wewe, makali nimeshika mimi. Tajitahidi.
Sogeza kichwa chako hapa. Haya, funua tuone.
Mganga, mkubwa akivuliwa nguo huchutama. Hivyo na mimi naomba unisamehe. Mimi mwenyewe najiuliza, kwani mimi ni nani? Maana kuna vitu vinaendelea ambavyo hata sivielewi, kiasi kwamba mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba msamaha wako mganga. Alafu pia kuhusu hela yako, nilikuwa naomba unipunguzie, nikulipe laki hizi 200,000, hiyo nyingine ufanye kama msamaha, na nitakuwa nalipa kwa awamu.
Kwanza kwenye maokoto hapo ndo tuanze nako, maana hayo mengine ni ya kupita tu. Haya, hebu niambie, utanilipalipaje hizo 200,000?
Nitakuwa nakulipa 50,000 50,000 mpaka pale itakapokamilika.
Sawa. Haya, leo unanipa shilingi ngapi?
Mganga Maokoto, nina ombi jingine, na hii ni kwa sababu ya Sele. Sele anateseka sana, anahangaika kiasi kwamba anatamani kusema vitu vingi sana, mwisho wa siku anashindwa. Nilikuwa naomba na yeye umsamehe, maana nahisi kabisa ukimsamehe yeye na mimi nitapata angalau pesa kutoka kwake ili niweze kumaliza deni langu.
Sasa hapo ushanitia kidole tayari. Umenitia kidole kwenye jicho. Mpuuzi wewe. Yaani umeshindwa kujisaidia wewe, sasa unataka kumsaidia na mtu mwingine, si ndio? Sasa nisikilize, msaada wangu ni kwako na sio kwa huyo mpuuzi mwingine. Na kama utaendelea na hayo masuala yako ya Sele, nitakuacha na wewe. Mpuuzi.
Madawa wa kufunga geti kweli eh? Anijui vizuri. Yaani hapa natia nyundo kufuli lake, niingie ndani nifanye kwanza mpango wa kula ili akili ikae sawa. Baada ya hapo nitamtafuta chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba, na nikimkamata atajua kama mimi kizibo au kifuniko. Madawa sio kunisaliti mimi.
Mume wangu jamani, mbona nashindwa kukuelewa? Unahitaji nini? Nieleweshe basi, nini unachokihitaji? Mume wangu, hivi si una njaa? Ni kweli utakuwa una njaa, nimeshakuelewa tayari. Ngoja nikufanyie maajabu hapa, nikutafutie chakula ili uweze kula.
Kisauti, nimekuita hapa tu kwa jambo moja. Huu ujauzito unazidi kukua na shangazi yangu yupo karibuni kurudi. Na sijui hata akirudi mimi nitamwambia nini.
Wewe mbona unanichanganya? Eh? Wewe usisema kwamba ujauzito umetoka. Juzi tu hapa nimetoka kukupa hela baada ya kuomba shilingi 70,000, mimi nikakupa laki. Tena unaniambia hujatoka. Nimekupa laki ya kwanza, laki ya pili, mpaka zimefika laki 4. Ay, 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 ujauzito wako huo unapenda hela. Mimi nimechoka bwana.
Wewe uchoke, usichoke. Hapa nilipo nimekuja kukuambia kwamba nahitaji 150,000 niweze kwenda kutoa huu ujauzito kabla shangazi yangu hajarudi. Nadhani umenielewa.
Aigo! Ai! Ngoja kwanza niongee mwenyewe. Eti hivi hiyo mimba au chuma ulete? Imenifanya nimekonda kama mjusi. Hela zote nachukua wenyewe. Laki na 50 natolea wapi mimi Kisauti? Alafu najiita eti Samboi. Samboi gani ndevu zimenisimama kama mchicha? Ah! We mama we. Mimi 150,000 sina. Ai. Ya mimba yako imenichosha kwanza. Ai. Nachoka mimi. Nachoka Kisauti. Nachoka kaka yenu.
Sawa, ukiipata hiyo hela utanitafuta, mimi naenda.
Mimba kituko. Mimba kama mbuyu inafukia tu.
Ah, shoga yangu. Hai hai. Upo juu juu kama unakula tambi. Wapi tena huko?
Yaani hapo unavyoona, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa nakuja kwako unisaidie kitu. Nilikuwa nataka unipeleke kwa mganga Maokoto. Na kama tukifanikisha kule kwenda, ili mume wangu mimi aweze kupona.
Rafiki yangu, nilikwambia kila kitu kuhusu huyo mganga Maokoto. Anataka niwe naye. Nilikataa na ndio maana hata nilitaka kuhama. Sasa hivi ukiniambia niende kule, uongo. Nitakudanganya. Siwezi kabisa.
Usijali, nakuomba twende. Maana kama tukifanikisha kwenda, mume wangu mimi atapona. Na akishapona, nitajaribu kuzungumza naye ili iwe rahisi wewe kuja pale nyumbani. Tafadhali, nakuomba basi.
Basi sawa. Nitakusaidia kwa hilo. Lakini nitamwambiaje sasa?
We naye unajifanya kama vile hujui. We mwanamke, Na yule mwanaume ni mwanaume tu, hata awe mkali vipi, lakini kwa mwanamke achomoi. Wewe utaongea naye, na ukishaongea naye mlegeze legezee kidogo nini, ili mradi tu mume wangu apone. Na akishapona basi kimemlamba huyo.
Ushaniingiza kwenye mtego eh? Hamna shida basi sawa. Twende. Mganga, mimi nimekuja. Samahani kwa kutokuja kwa wakati tuliokubaliana. Na sikufanya hivyo kwa sababu nilipatwa na matatizo. Nilikuwa na mgonjwa anauguliwa kijijini. Kwa hiyo ikabidi niende. Samahani kwa kutokutoa taarifa. Na lile jambo letu tutalifanya leo. Lakini nilikuwa na ombi lingine. Nimekuja na ndugu yangu hapa. Anauguliwa. Nilikuwa naomba umsamehe mume wake na arudi katika hali yake ya kawaida, maana anateseka sana.
Ndio. Sawa, nimekuelewa. Naomba utupishe. Aha, binti, hebu nieleze wewe sasa, unataka nifanye nini kwa mumeo?
Mimi nahitaji kitu kimoja tu, umsamehe mume wangu na umrudishe katika hali yake, maana kwa sasa anapitia matatizo makubwa sana. Alipo asikie wala hawezi kuongea. Tafadhali mganga, naomba umsamehe. Nakuomba.
Sio rahisi kama unavyofikiria, ni kazi kubwa. Yaani hii kazi Ila kwa sababu mimi ndiye niliyetenda, hakuna kinachoshindikana. Nitamsaidia, ila kwa sharti moja. Kuna dawa za kutumia, unatakiwa uje uzitumie. Sasa uende nyumbani, baada ya jua kuzama tu urudi hapa, uje na kipande cha kanga. Tena unavyokuja hapa uwe chukuchuku kabisa.
Mganga, chukuchuku?
Yaani uwe upo ndani, upo na suti, usivae nguo yoyote ya ndani. Hapo ndipo dawa zitafanya kazi.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Wewe, mbona umechelewa humo ndani vipi?
Ah, hiyo dawa amekupa?
Hapana, hajanipatia. Ila amesema nirudi usiku.
Usiku. Huo usiku unakuja na mume wako au?
Hapana, nimeambiwa nije peke yangu, sio na mtu mwingine.
Wewe. Wewe, una agenda gani na huyo mganga? Uje usiku afu peke yako. Nishakujua. Unataka kunigeuka, si ndio? Yaani mimi nikuleta huku, afu unataka kunigeuka. Hakuna kuja. Kama mimi ndio nikuleta huku, hakuna kuja peke yako.
Nimekuelewa. Sasa tufanye kitu kimoja. Baadaye ninavyokuja tuje wote. Alafu ujifiche sehemu, mimi niende. Hilo je?
Hapo sawa. Kama ni hivyo, tutakuja. Na wale wako nitoroke, afu uje huku.
Siwezi kukutoroka, wewe ni rafiki yangu.
Hivi we kinyago, kwa akili yako unaweza kanikimbia mimi? Eh? Unaweza kanikimbia mimi? Na nilitega ule mtego kwa maksudi ili nijue ni nani huwa anakuja kunipiga. Sasa wewe kenge umejaa kwenye mfumo, utafurahi leo. Na kuuliza hivi, ni nani aliyekuokoa?
Mheshimiwa, alioniokoa mimi ni Mariam, lakini alishirikiana na dada yake Kipoda.
Nisikilize wifi nikwambie. Huo mpango unaotaka kuufanya, achana nao. Kaka naweza nikamrudisha kwenye hali yake ya kawaida muda wowote ule endapo nikijisikia. Ila kwa sasa hivi naombeni muache kwenye hali hiyo hiyo. Msihangaike kufanya kile kufanya hiki kwa ajili ya kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa rafiki yangu. Naomba basi ufanye kitu kwa ajili ya mume wangu. Lakini pia naomba unisamehe. Sitaki kunirudisha tena kwenye hali ya kimjusi. Tafadhali.
Usinipigie magoti. Simama. Nisikilize nikwambie. Mimi sina roho mbaya. Ukiona nimekupa adhabu, basi ujue umeitaka mwenyewe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kitu chochote kile endapo ukiwa hujanikosea. Ila ukinikosea, mwendo wangu ni ule ule. Si unanielewa? Haya, nenda ndani. Afu kingine, mtu yoyote yule akikuuliza kuhusu mimi, uambie haujaniona na haujawahi kuniona humu ndani, na humu ndani mimi sipo. Si unanielewa? Haya, nenda.
Sawa.
Sawa. Na ni nani aliyekutuma wewe unakuja kunipiga kipindi ambacho nilikuwa sioni?
Nilijisikia tu kwa sababu ulinifanyia mambo mabaya sana. Sasa nikasema acha tu nikubunde kwa kuwa ulikuwa uoni. Nilipize kisasi.
Kiufupi unataka kushindana na mimi. Si ndo maana yake? Ndio maana ukapata ujasiri wa kuja kunipiga. Sasa umeuchambia moto. Nitakupa adhabu ambayo hujawahi kuipata kwenye maisha yako. Una machaguo haya mawili. Umeliona hili jua? Kabla lijatua, nataka umtafute paka mweusi kisha uniletee. Na endapo ukishindwa kufanya hivyo, na kuua.
Si Mungu wangu. Sasa paka mweusi mimi namtolea wapi jamani? Eh? Ukiangalia hapa na muda mrefu sana sijui hata kumuona paka. Sasa naambia leo nikuletee paka mweusi. Mungu wangu wewe. Kimenilamba leo.
Kama ukishindwa kumtoa paka mweusi, basi nitakutoa wewe kwenye uso wa dunia. Inuka! Nyanyuka! Vua kiatu, kisha huo mguu wako weka hapo chini. Changamka!